رمضان تجلى.
Kumi la mwisho limeingia, ishara kwamba siku zinayoyoma na changamoto zinazidi kwetu kuweza kuimarisha ibada ili kupata manufaa yanayoambatana na mwezi huu. Je, ni mambo gani tunayostahili kuzingatia zaidi ili tuweze kunufaika na tusiwe ni wenye kuambulia patupu mwezi unapoelekea ukingoni?
Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni masiku ambayo kwamba ni muhimu ndani ya maisha yetu kama Waislamu. Tumepokea kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa daima yeye ni mwenye kufanya ibada, alikuwa daima yeye ni mwenye kujitahidi. Kisha ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kumi la mwisho baada ya masiku 20 kumalizika, alikuwa akijitahidi ndani ya kumi la mwisho kwa namna ambayo alikuwa hakujitahidi ndani ya Ramadhani ya siku za nyuma zilizopita. Imekuja katika hadithi kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kana fil ashr al-awakhir min Ramadhan yashuddu mizara ila akhir al-hadith, alikuwa akifunga kibombwe ama alikuwa akijikaza ama alikuwa akifanya bidii kwa namna ambayo kwamba si ya kawaida, na alikuwa akiwaamsha ahli zake nyumbani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kumi la mwisho la Ramadhan, kwa sababu ndani ya kumi la mwisho ndiyo aqwal almu'tamada kwamba Lailatul Qadri inapatikana ndani ya kumi la mwisho la Ramadhan, ambapo wanazuoni wamekhtalifiana kama Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alivyotuambia kwamba taraqabu Lailatul Qadri fil ashr al-awakhir min Ramadhan, itafuteni na muitafute na muizengee Lailatul Qadri ndani ya kumi la mwisho la Ramadhan, na bil khusus ndani ya masiku ambayo kwamba ni masiku ya witri. Tukisema masiku ya witri maana yake ni 21, 23, 25, 27 na 29. Hizi ndizo siku ambazo kwamba takriban Lailatul Qadri mara nyingi inakuwa ndani ya masiku kama hayo. Kisha ndani ya masiku haya ambayo kwamba ni ya witri, hasa wanazuoni wameeleza baadhi ya wanazuoni kwamba katika tarehe 27 ya Ramadhani ndiyo aula zaidi ama ndiyo akrab ya kwamba Lailatul Qadri ipatikane ndani ya siku kama hiyo. Kwa hiyo ni lazima Muislamu awe atafanya bidii katika kufanya bidii, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kumi la mwisho. Na bil khusus Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ametuhusia jambo la i'tikaf ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na i'tikaf maana yake lughatan al-mukthu ni kukaa, ama al-i'tikafu shar'i ni kukaa ndani ya msikiti kwa nia ya ibada, kwa nia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nia ya thawabu. Kwa hiyo tufanye bidii ndugu wapenzi wa Islam katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma ni kwa i'tikaf, imma ni kwa salawat, imma ni kwa tasbih, imma ni kwa adhkar bil umum, kwa namna yote ambayo kwamba ni ya kukaribisha wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni mwenye kuifanya ili kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni mwenye kupata yale mafungu ambayo kila Muislamu anayatarajia, ni yale mafungu ambayo kwamba kila muumini anataka apate mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Tuwe tutapata zile furaha ambazo kwamba ni za milele, furaha ambazo kwamba hazikatiki, furaha ambazo kwamba kila Muislamu atataraji awe ni mwenye kupata siku ya Kiyama. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wal afu.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنم.